Karibu katika majibu ya mzingo wa pembe tatu kwenye zoezi tulilolifanya. Swali la kwanza lilikuwa ni hilo, na bila kuchelewesha muda tuanze na kanuni. Mzingo sawasawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu, na tunachukua taarifa. Upande wa kwanza kwa mimi ni sentimita 10, wewe vyovyote ulivyoandika. Upande wa pili ni sentimita 18 na upande wa tatu ni sentimita 24. Cha msingi pande zako zote tatu ziwepo, haijalishi upande wa kwanza umeandika upi, ila kuna sentimita 10, 18 na 24. Baada ya hapo tunaingiza taarifa zetu kwenye kanuni, itakuwa ni sawasawa na upande wa kwanza. Baada ya kuandika upande wa kwanza tutaandika sentimita 10 kujumlisha upande wa pili ambapo tumepata sentimita 18 kujumlisha upande wa tatu ambapo tumepata sentimita 24, ambapo itakuwa ni sawasawa na sentimita 52. Kwa hiyo mzingo wa umbo hilo ni sentimita 52. Asante sana. Tunaendelea na swali la pili la zoezi letu ambao tulipewa umbo hilo, tutafute mzingo. Tunaanza na kanuni. Mzingo sawasawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Baada ya hapo tunachukua taarifa, kanuni tumemaliza. Upande wa kwanza mimi nimechukua ni AD sentimita 14, upande wa pili nimechukua DC sentimita 34, upande wa tatu nimechukua AC sentimita 27. A hadi B ni kimo ambacho kiko katikati na kimeandikwa na doti doti, sio pande ya pembe tatu. Kwa hiyo hakitohusika sentimita 21. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa umeanza pande ya kwanza umeandika sentimita 34, ya pili umeandika 27, whatever, uko sahihi. Kwa hiyo tunaendelea na utaratibu ambapo tutaingiza taarifa zetu kwenye kanuni. Kwa hiyo tumemaliza kuchukua taarifa. Kinachofuata tutasema ni sawasawa na upande wa kwanza ambapo ni sentimita 14 kujumlisha upande wa pili ambapo ni sentimita 34 kujumlisha upande wa tatu ambapo ni sentimita 27, ambapo sasa ukijumlisha utapata sawasawa na sentimita 75. Kwa hiyo mzingo wetu kwenye umbo hili swali la pili ni sentimita 75. Asante sana, tuende kwenye swali la tatu. Karibu kwenye swali la tatu ambalo ni swali la mwisho katika zoezi letu la mzingo. Tumepewa umbo hilo. Tuende kwenye sehemu ya kwanza ambapo tutaanza na kanuni. Mzingo sawasawa na upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili kujumlisha upande wa tatu. Na baada ya hapo tutachukua taarifa. Upande wa kwanza ni sawasawa na miku ni MP ambapo ni sentimita 62. Upande wa pili ni PG sentimita 45. Upande wa tatu ni MG sentimita 32. Pale MN ni kimo kile kwa mujibu wa pembe tatu yetu haihusiki pale. Kwa hiyo tukishamaliza kuchukua taarifa tunaingiza taarifa yetu kwenye kanuni. Kwa hiyo ni sawasawa na sentimita 62 ndio upande wa kwanza kujumlisha upande wa pili ambao ni sentimita 45 kujumlisha upande wa tatu ambao ni sentimita 32. Cha msingi namba zako zote ziwe zimehusika kama zilivyo. Kama umeamua ile sentimita 62 ya mimi niliyosema upande wa kwanza wewe ndio upande wa tatu, sio shida, uko sahihi. Kwa hiyo baada ya hapo itakuwa ni sawasawa na sentimita 62 kujumlisha 45 kujumlisha 32, utapata sentimita 139. Kwa hiyo mzingo kwenye swali letu la mwisho ni sentimita 139. Ili upate mazoezi zaidi, mwambie mzazi akulipie kwenye program maalum ya mitihani ambayo gharama yake ni nafuu, na utapata mitihani ya mara kwa mara kwa ajili ya kujipima na kujiweka imara zaidi. Kufaulu inawezekana. Asante sana.